Mzazi ukiona umepewa mtoto hata kama ni mmoja, anaweza kukaa chini akakusikiliza mausia yako, akaweza kuendeleza miradi ambayo wewe umeanzisha ukiwa hai, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru. Unakuta watoto wengine ukifa tu wanauza nyumba, wanauza mbuzi, wanauza kila kitu mpaka viatu. Nauza koti, nauza koti, nauza koti mtaani. Kumbe ni koti la marehemu baba yake. Mpaka majiko ya gesi wanauza, wanaenda kuvuta bangi. Kupata mtoto hata kama si wengi miongoni mwao anayeweza kurithi kazi uliyokuwa unaifanya, yani inaleta faraja, ni neema. Ni nini? Anaweza kuendeleza kilimo, mifugo, biashara, kampuni uliyokuwa unaifanya wewe akaiendeleza. Mzazi anasikia fahari. Anasikia nini? Fahari. Tena faraja. Kupata mtoto anayekuwa mtulivu, awe wa kike au wa kiume, ni Mungu, ni neema tu ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Ndio maana naambia wazazi tuwaombee watoto na Bwana atusaidie. Amen. Hakuna kitu kinaumiza kwa mzazi. Umezeeka unakufa, lakini huoni mtoto mwenye akili. Unaangalia mali ulizozitafuta kwa jasho, ulikuwa unalala nje, ulikuwa unateseka, ulijima bila kula. Unaona hizi mali kama hapa ni kifa tu maskini. Kwa hawa miaka mmoja ni mwingi, itakuwa zimeshauzwa tu, zimetakuwa zimeshabomolewa, zimepigwa mnada. Moyo unahuzunika, unatamani kama Mungu akupe nani? Yaani Mungu akupe ofa ya kuishi miaka 50 tena mingine au 20 ili uboreshe boreshe. Lakini siku zimekwisha. Roho inauma, unashuka kaburini huko una masikitiko. Sasa katika wanangu hakuna hata mmoja ambaye amesoma. Katika wanangu wote hawa wanapenda hela, wananiibia nikiwa hai. Je, nikifa? Ukiwa hai wanakusopa kwenye suruali. Je, nikifa? Watauza mbuzi, watauza kila kitu, watauza mpaka nyumba. Natamani kama ungeishi mwenyewe uangalie mali zako, lakini siku za kuishi zimeisha. Mungu akupe mtoto atakayebeba maono yako. Mungu akupe mtoto atakayekuwa faraja kwenye maisha yako. Sema amina. Sema Bwana, ni wewe unaongea na sisi sahihi. Kama ulivyomfariji Daudi ukamuinulia mtoto, na mimi niinulia watoto, au niinulie mtoto atakayekuwa faraja katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu aliye hai.